Damascus ndio mji mkuu wa Syria. Mji huo unafahamika kama The Pearl of the East kutokana na urembo, miti na tamaduni zake. Maeneo mengi mjini humo yamejaa majengo yanayovutia watalii ikiwemo mikahawa na baa. Baa moja iliyo maarufu sana kwa wateja inapatikana kati ya maduka katika mtaa wa Straight huko Damascus. Baa hiyo ndogo ina kuta zilizojaa maandishi. Vijana katika mtaa huu huandika majina yao na matukio muhimu maishani mwao katika kuta za baa hii na kuhifadhi kama kumbukumbu.
Watu wanapofurahia vinywaji vyao na wakati wao, wanaanza kukumbuka nyakati nzuri. Wakati mwingine vijana wa kiume wakiwa wameketi na wachumba wao wa kike na wakitaka kuwaandikia ujumbe fulani wa kueleza wanavyohisi, wanaandika ukutani. Baada ya muda wanaweza kurudi na kutafuta jumbe kutoka kwenye kumbukumbu zao. Wanaweza kuzipata au wanaweza kupata kwamba mtu mwingine ameandika juu ya jumbe zao. Herufi kubwa zaidi iliyoandikwa kwenye kuta zetu ni herufi M, ikiwa ni jina la Moheb. Alisafiri hadi Uturuki wakati wa vita. Alisafirishwa huko kwa magendo. Kwa hiyo hatujui ni nini kilimpata baadaye, labda aliuawa. Lakini nina uhakika alifariki kwa sababu hakuna habari zake.
Nimekuwa nikiishi nje ya nchi kwa karibu miaka 5.5 nikiwa nasoma Ujerumani. Marafiki zangu walipojua kuwa nakuja Damascus, waliniambia nije kwenye baa ya Abu George niandike jumbe kama kumbukumbu mpya na kuwatumia picha za maandishi yao ya zamani.
Karibu kila nchi ya kuta zenye rangi ya njano kwenye baa ya Abu George kuna majina, kumbukumbu na barua za mapenzi. Abu Esam, ambaye babake alifungua baa hiyo kwa mara ya kwanza zaidi ya miaka 70 iliyopita, anasema baa hiyo ndogo inayotosha tu kuweka meza tano hutumiwa kama sehemu ya kumbukumbu kwa jiji hilo na watu wake. Maureen Medza, Mwanzo TV.